Mambo mengi ambayo yanatokea ambayo yanatuonyesha na kutudhihirishia ya kwamba mwisho wa ulimwengu umekaribia. Yako mambo ambayo yanatuhuzunisha, yako mambo ambayo yanatuletea simanzi na huzuni. Yote haya ni dalili za kwamba mwisho wa wakati umekaribia. Jambo kubwa la kujiuliza, wakati Yesu atakapokuwa anarejea, wanadamu watakuwa wanafanya nini?
Watakuwa wakifanya anasa zao, kila moja kama roho yake impendezavyo. Watakuwa wakioana, wakidai kote kote ni amani, amani. Ndipo Yesu atatokea mawinguni kuja kuchukua walio wake walokuwa waaminifu. Itakuwa siku ya vilio, siku ya kuomboleza. Bwana tusamehe kwa waliotenda mema, Bwana atawafariji, atawafuta machozi, wafurahi naye siku zote. Itakuwa siku ya vilio, siku ya kuomboleza. Bwana tusamehe kwa waliotenda mema, Bwana atawafariji, atawafuta machozi, wafurahi naye siku zote.
O ndugu yangu,
Ndugu, kuna jambo gani linalofanya ushindwe kuacha njia mbaya ya kuangamiza? Raha nyingi za duniani hazidumu, zinapita haraka, zinatoweka. Siku ya Bwana ni ya kuogofya, ni ya kutisha. Ikimbie hukumu inayokuja, uwe upande wa Yesu. Itakuwa siku ya vilio, siku ya kuomboleza. Bwana tusamehe kwa waliotenda mema, Bwana atawafariji, atawafuta machozi, wafurahi naye siku zote. Itakuwa siku ya vilio, siku ya kuomboleza. Bwana tusamehe kwa waliotenda mema, Bwana atawafariji, atawafuta machozi, wafurahi naye siku zote. Itakuwa siku ya vilio, siku ya kuomboleza. Bwana tusamehe kwa waliotenda mema, Bwana atawafariji, atawafuta machozi, wafurahi naye siku zote. Itakuwa siku ya vilio, siku ya kuomboleza. Bwana tusamehe kwa waliotenda mema, Bwana atawafariji, atawafuta machozi, wafurahi naye siku zote.